Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah ameweza kufunguka mambo mengi na mazito ambayo wengi walikuwa hawayajui. Na mimi naweza nikasema Tiffah amekuwa ni mtoto ambaye kiukweli ana siri nyingi, lakini pia vile vile pale ambapo unaweza ukambahatisha wakati wa kuongea, basi amini kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu utavijua hata vile ambavyo ulikuwa huvijui. Wengi wanaamini kwamba Tiffah labda ni bado binti mdogo, na hivyo basi swala la kuongea au kuongea kitu ambacho kinaeleweka kwake ni jambo zito au jambo ambalo haliwezekani. Lakini mimi nakuhakikishia na kusema kwamba Tiffah ni binti ambaye tayari amekwisha kuwa na ana akili timamu kabisa na anajua nini ambacho anazungumza wakati mwingine, kwa sababu ni mtoto ambaye amelelewa vizuri, lakini pia vile vile amelelewa katika maadili ambayo hii anatakiwa. Kwa hivyo Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz, hapa pia vile vile naweza nikaongezea kwa kusema kwamba yule mtoto pendwa, yule kipenzi cha watu au kipenzi cha wanafamilia ya Diamond Platnumz wameweza kusema hicho kitu kiukweli Tiffah alichokizungumza kina uhalisia. Kwa sababu gani? Tiffah ameweza kuzungumza jambo ambalo huenda lipo ndani ya moyo wake, na mtoto pale ambapo anazungumza basi moja kwa moja lazima mzazi alichukulie maanani au alichukulie serious zaidi. Bwana, kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, Tiffah amekiri na kufunguka mambo mengi zaidi baada ya kufanyiwa mahojiano kidogo, na hilo jambo mimi naweza nikasema ni jambo ambalo wengi litawashangaza. Tiffah amemkumbuka sana baba yake kwa sababu baba yake ni moja ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana mtoto huyo. Lakini ukiachana na baba yake, hapa unaweza ukaenda kwa upande mwingine, mama yake mzazi ambaye ni Bibi Zari the Boss Lady, na yeye pia anampenda sana binti huyo, na nitakupa hapa hapa sababu kwa nini Tiffah amekuwa ni kipenzi kwa upande wote, kwa maana ya upande wa baba na upande wa mama. Lakini ukija kwa upande wa baba, naweza nikasema si baba tu ambaye anampenda, lakini jambo jingine pia vile vile bibi yake ambaye ni Bi Sandra, mama yake mzazi na Diamond Platnumz, anampenda sana binti huyo, na hakuna kitu ambacho unaweza kumwambia Bi Sandra akakuelewa kuhusiana na Tiffah. Vivyo hivyo hata kwa mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akimkubali sana binti yake. Lakini ukienda kwa upande wa bibi Zari, tayari alikuwahi kuwa na watoto watatu kabla ya kumpata Tiffah, lakini Tiffah amekuja kuonekana kwamba anapendwa sana. Hapa utajua ni kwa nini Tiffah anapendwa kuliko wengine. Tiffah bwana ni mtoto wa kike pekee kwa upande wa baba na mama. Leo hii Zari ana watoto watano, wa kiume wakiwa wanne, huku wa kike akiwa mmoja. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba ni lazima Tiffah awe mmoja watoto pendwa zaidi, lakini pia vile vile kipenzi cha mama. Au huyu huwa tunasema kwamba mtoto ambaye siku zote mama hata akiondoka basi lazima waambie muangalie ni mdogo wenu. Lakini ukija kwa upande wa Diamond Platnumz mwenyewe ana watoto wanne, wa kiume wakiwa watatu na wa kike akiwa mmoja ambaye ni Tiffah. Pia vile vile anaendelea kuona ni kwa namna gani yeye bahati yake anaendelea kupendwa zaidi. Lakini Tiffah alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Platnumz. Hivyo basi Tiffah yeye ameweza kuomba baba yake aweze kuonana naye, jambo ambalo wengi wamejiuliza, je, Simba atafanyaje? Kwa sababu hivi karibuni tumeendelea kuona kwamba nchini Afrika ya Kusini mambo bado hayajawa sawa na masuala mazima ya usafiri imekuwa ni tatizo kidogo kutokana na lile janga ambalo lilikuwa limeikumba dunia. Lakini hivyo basi Tiffah kama ameomba kuweza kuonana na baba yake, maana yake kwamba baba yake anapaswa kufanya namna, mtoto amemkumbuka, na hivyo basi Tiffah anapoomba kitu lazima atimiziwe. Hivi karibuni tuliona Platnumz mwenyewe akikiri na kusema kwamba Tiffah ambapo atakupigia simu basi amini kabisa anaweza akatamani muongee siku nzima, jambo ambalo haliwezekani. Je, mnapoongea siku nzima ina maana kwamba hamwezi kufanya kazi? Jambo hilo yeye aliamua kumkatia, na Tiffah aliweza kutuma video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha na kumuuliza baba yake, kwa nini unanikatia simu na kwa nini ukiniahidi utanipigia haunipigii? Hilo jambo Platnumz liliweza kuwaliza watu wengi pale ambapo aliweza kuliweka hadharani, na wengi wakimuuliza kwa nini unafanya hivyo, na yeye ndipo ambapo aliweza kufunguka mambo kama hayo. Lakini pia vile vile ukaribu ambao Tiffah ameendelea kuunganisha baina ya baba yake na mama yake ni vitu ambavyo wengi wameendelea kujiuliza, je, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao? Huenda pia lile jambo ambalo linasemekana kwamba jambo la mahusiano kwa wawili hao likawa ni jambo ambalo ni la siri zaidi. Lakini pia vile vile naweza nikasema Tiffah anaweza akawa ni Ni mmoja wa watoto ambao ameweza kuunganisha kitu hicho kikaweza kutokea. Kiukweli mimi naweza nikasema pale ambapo unakuwa na mtoto kama Tiffah ni jambo moja zuri. Lakini Tiffah pia vile vile aliwahi kufanya ugomvi ukatokea baina ya mama yake na raia wote walioweza kumshambulia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na Zari mwenyewe aliweza kufunguka mambo mengi na mazito na kusema inakuwaje mnamtukana binti yangu ili hali kwamba ni mtoto mdogo haelewi chochote, amewakosea nini hasa mpaka mnamzungumza? Kama nyinyi mmezaa watoto ambao hawana akili, basi msiweze kumlinganisha na Tiffah hata kidogo. Hapo basi Zari akawa ameweza kujikwamua kwa hicho, kwa sababu kuna Watanzania ambao waliweza kumkingia kifua na kuweka mambo yote sawa. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema wakati mwingine Watanzania wanapaswa kuwa na busara. Hivyo basi hakuna mzazi ambaye yupo tayari kuweza kuona binti yake anatukanwa hata siku moja, ili hali kwamba tunatambua Tiffah hakuwa na kosa lolote lile. Yeye vitu ambavyo amekuwa akivifanya wakati mwingine ni kusapoti harakati za wasanii, ambapo kiukweli naweza nikasema leo hii Tiffah ni moja ya watu ambao wana ufuasi mkubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata pale ambapo anaweza kaimba nyimbo yako au kuicheza na kuiposti katika mtandao wowote ule wa kijamii hususan Instagram, basi Tiffah anaweza akawa ni moja wa watu ambao wakawa wameifanyia promotion nyimbo yako, kwa sababu itatazamwa na watu wengi na pia vile vile watu wengi wanaweza wakavutiwa na nyimbo yako. Kwa hivyo Zari aliona isiwe kesi na kuweza kuachana makavu live. Lakini kwa sasa naweza nikasema kutokana na kitu ambacho amekifanya Tiffah, Watanzania pia kweli wamekuja kugundua kwamba Tiffah ni binti ambaye ana akili, lakini pia vile vile ambayo anayafanya kiukweli ni mambo mazuri, na hatimaye kama hivyo unaweza ukaona amemtumia baba yake ujumbe. Ni jambo ambalo kiukweli linaleta faraja, maana yake mtoto amekukumbuka baba, lazima ufanye namna ili uweze kukutana na watoto wako. Na tunatambua Platnumz pale ambapo alikuwa akielekea nchini Afrika ya Kusini alikuwa akifanya mambo mengi na mazuri, alikuwa akiwafanya watoto wake wanakuwa na furaha. Siku zote ni jambo ambalo linahitajika kufanywa na mzazi yoyote yule kuhakikisha watoto wake wanakuwa na furaha na wanakuwa na amani tele. Hivyo basi mimi kiupande wangu naweza nikasema Tiffah ni mtoto ambaye anapendwa sana katika hii familia. Hivyo basi ukiachana na mambo yote, kiukweli mchango wa Tiffah ni mkubwa zaidi, kwa sababu wanasema wataalamu wa mahusiano, kama mtakuwa mnaweza mkaachana kipindi mkiwa na mtoto, basi amini kabisa kwamba uwezekano wa nyinyi kurudiana ni mkubwa. Pale tu ambapo mtoto ataplay part yake kama mtoto na kuweza kuwashawishi wazazi wake waweze kurudiana. Ni jambo ambalo Watanzania wengi waliweza kuomba kwamba kwa nini Platnumz usiweze kurudiana na bibi Zari ili muweze kuilea familia yenu. Hatimaye sasa naweza nikasema jambo hilo limekuwa kama limekamilika hivi au tayari limeonyesha uashirio kwamba mambo yote yatakwenda safi, kwa sababu baadhi ya wanafamilia wamekwisha funguka na kusema kwamba Platnumz ataoa hivi karibuni. Lakini ukiachana na hayo yote, basi Platnumz amekwisha ambiwa kwamba kuna kwenda kulipa mahali huko nchini Afrika ya Kusini, na ni nani anakwenda kumuoa? Basi moja kwa moja atakuwa ni bibi Zari the Boss Lady, bosi wa maboss lady, kwa sababu ya upambanaji wake, lakini pia vile vile harakati zake ambazo anakuwa amezifanya, lakini kutokana na mchango wake mkubwa katika jamii, Zari anaendelea kuonekana kwamba ni lulu au mwangaza kwa wanawake wote. Basi kama una lolote lile unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.